Naam, nilisema ni wasaa mzuri wa kufahamu makosa, tukayaona makosa hayo yamezungumzwa vipi kwa sheria. Nikakwambia kuhusiana na masuala mazima ya adhabu. Sasa ni wasaa wake wa adhabu. Lakini kabla ya adhabu nilikuwa najiuliza kuna wale ambao pengine kuna namna masuala ya labda nilisikia lakini kwamba kumbukumbu sijui. Lakini kuna wale ambao labda raia wa nje na wenyewe kuna makosa ambayo yapo kwa ajili yao walau lolote lile. Alafu twende tupeleke kwenye adhabu sasa ziko kwa namna gani? Karibu.
Asante sana kwa swali zuri. Kimsingi hakuna makosa maalum ambayo yameandaliwa kwa ajili ya watu wa nje, kwa maana Watanzania wanaoishi nje, ila kuna utaratibu ambao umeandaliwa namna gani ya kuweza kupata takwimu zao. Sasa hapo kuna kosa ambalo linaweza likatendwa na au wenye mamlaka ya kuweza kutoa hizo takwimu na mambo mengine. Ndio hapa tunapata kosa jingine, kosa la kukataa kutoa taarifa au kutoa kumbukumbu au kutoa nyaraka kwa mujibu wa kifungu cha 36 na kifungu cha 37 kama inavyotaka. Sasa ndugu mtangazaji, kifungu cha 36 cha 37 cha sheria hii ya takwimu kinawapa mamlaka wa maafisa wa sensa kuweza kuingia kwenye baadhi ya majengo. Kuna majengo fulani wanaruhusiwa kuingia kuweza kuchukua taarifa fulani. Kwa hiyo mfano wanaingia kwenye jengo kutaka kutafuta kujua Watanzania wanaoishi nje ni wangapi mathalan.
Wangapi?
Sasa huyu aliyepewa mamlaka hayo akakataa kutoa nyaraka au akakataa kutoa taarifa rasmi ambayo inatakiwa kutoa, au labda anataka kuingia kutaka kufahamu kwa takwimu sasa labda tuna mifugo mingapi. Najua tunahesabu mifugo kwa watu, lakini kuna mamlaka ambayo tayari wao kutokana na asili ya kazi yao tayari wana rekodi fulani.
Yeah.
Wengine hawa wanahitaji kuingia kwenye jengo kama hilo kuweza kupata nyaraka fulani au kumbukumbu fulani ambayo ilitungwa pale. Kwa hiyo hawa watu wakikataa nao pia ni kosa.
Okay. Hiyo ndio ilivyo.
Sasa labda yes, iko katika staili hiyo.
Labda pengine moja kwa moja hebu tuangalie adhabu ziko kwa namna gani wakili. Karibu sana.
Adhabu zipo za aina tatu kwa maana ya makundi matatu. Adhabu zetu hapa zipo faini, ipo adhabu ya kifungo na au vyote, faini na kifungo. Lakini pia walengwa pia. Ile kundi la kwanza la wale wakusanya taarifa, wao makosa yao wakifanya, adhabu zao zipo, makosa ambayo niliyaeleza, makosa yao ambayo niliyaeleza.
Taarifa. Na ndio yale makosa.
Kwa hiyo adhabu zao zipo kama ifuatavyo. Faini isiyopungua shilingi milioni 2 za Kitanzania au kifungo kisichopungua miezi 6 au vyote.
Hilo ni kundi la kwanza.
Faini na kifungo, kundi la kwanza. Kundi la pili ni ile ambayo nimetoka kulizungumzia, kwa maana ya kundi hili la wao watu mamlaka ambao wana taarifa fulani ambao wamekataa kutoa hizo nyaraka ambazo wao wanasema kama ni mamlaka au ni watu au ni taasisi ambayo ina taarifa fulani, wakakataa kufanya nini? Wakakataa kutoa takwimu, kumbukumbu fulani au nyaraka fulani. Wao adhabu zao ni faini isiyopungua milioni 5 na au kifungo kisichopungua miezi 12 au vyote kwa pamoja.
Vyote kwa pamoja.
Na kundi la mwisho ndio sisi raia ambao tumekuja tumekataa kuhesabiwa, tumezuia watu wasiweze kuhesabiwa na kufanya makosa mfano wa hayo. Naye pia huyu adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 1 au kifungo kisichopungua miezi 6 au vyote. Hapa kuna jambo la kuweka sawa kwa makundi haya yote. Kwa nini tunasema au vyote? Au kwa nini tunasema maana yake tunamaanisha nini tunavyosema isiyopungua? Maana yake kama tunakukuta na hatia, inawezekana ukatozwa zaidi ya hiyo, lakini haitakiwi kutozwa faini chini ya hiyo.
Okay.
Au inawezekana ukafungwa zaidi ya kifungo hicho ambacho kimeelezwa, lakini kisifungwe chini ya hicho au vyote.
Okay. Hicho.
Kwa hiyo kwenye ile adhabu ya miezi 6 isipungue miezi 6, unaweza ukafungwa hata mwaka hata miaka 2.
Okay. Okay.
Usije kushangaa, oh, sheria imesema hivi, imesema sio chini. Au ile labda inasema sio chini ya milioni 5.
Okay.
Unaweza kuona ukaambiwa ulipa hata milioni 10.
Okay.
Usiweze ukalalamika kwamba milioni 5, inasema isiyopungua milioni 5. Lakini lengo la msingi sio faini, lengo la msingi sio kifungo, lengo la msingi ni sisi kushiriki katika zoezi hili la sensa. Tumeweka adhabu ili kuona umuhimu, au sheria imeweka adhabu ili kuona umuhimu wa kushiriki katika zoezi la utoaji wa takwimu. Na sasa hivi tunamaanisha umuhimu wa kushiriki katika zoezi hili la sensa kwa maendeleo ya wananchi.
Naam, tuhitimishe sasa. Naona tumezungumza mengi yanayohusiana na sheria. Pengine kuna wewe ambaye unatutazama unatamani kufika, labda utufikie, tunapatikana wapi na wewe kuweza kupata masuala mbalimbali ya elimu, basi sisi Kigoda cha Sheria TV tunapatikana Tabata Segerea pale mwisho. Ukifika tu unatupata basi.
Kama kuna msaada wowote wa kisheria na masuala mbalimbali, basi tunasaidizana, maisha mengine yanakwenda. Kwa kuhitimisha, kuna mwingine anajiuliza, kwani sensa huwa ina umuhimu kwa namna gani kwa mtazamo wako, kwa namna unavyotazamia tukio la sensa na kwa kawaida umuhimu uko wapi? Karibu tuhitimishe hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwa ufahamu wangu na ufahamu wa sheria pia, sensa ina umuhimu mkubwa sana, si kwa Tanzania, ni kwa dunia yote. Inawezesha serikali kuweza kupanga mipango ya kimaendeleo. Sensa inaiwezesha serikali kuweza kupanga mipango ya kimaendeleo.
Ya kimaendeleo.
Mfano, tunahitaji kujenga barabara, tunataka tujue barabara hii inatumika na watu wangapi.
Wangapi?
Tunataka tujenge hospitali, tunataka tujue je, hizi hospitali tujenge ngapi kutokana na idadi ya watu hawa. Tutahitaji labda kujenga shule, lazima tujue sisi kama sisi tunahitaji shule labda madarasa mangapi, ili tuweze kuweza kuwezesha serikali kupanga bajeti nzuri na wale raia uweze kufurahia kodi ambazo wanazilipa. Kwa hiyo huwezi kupanga mipango bila kujua mko watu wangapi. Mfano mzuri hata nyumbani, huwezi wewe ukijua una watoto wangapi, unaweza kujua leo nije na kilo ngapi, au unataka kujua je, nikitaka kujenga nyumba niweke vyumba vingapi, au la nikitaka kununua usafiri pia ninunue usafiri wenye ukubwa gani.
Ndio. Watu mko yes, mpike kilo 5 2 Gari ya namna gani?
Uko watu wawili, wewe na mke wako, ndugu mtangazaji, unanunua Harrier au unanunua Alphard au unanunua Noah, anapanda nani?
Unanunua kubwa ya nini? Noah.
Sasa msinunue, ila natolea mfano.
Okay.
Kwa hiyo lakini kwa namna fulani sensa inatusaidia kwa tukio la kuweza kuiwezesha serikali na kuweza kufanya. Nadhani hata Mheshimiwa Rais umemsikia anahamasisha watu kwamba la zamani, anatolea mfano mmoja, anasema wewe ambao unakataa kuhesabiwa, ikitokea umekataa sasa utapata huduma ambayo si yako, huduma ambayo hustahili.
Sema. Yes.
Sio ustahili kwa nini? Maana yake kwenye idadi ya watu haupo, ina maana wewe utakuwa unakula kitu cha mtu mwingine aliyepangiwa mtu mwingine.
Hujaingia.
Kwa hiyo wewe ili uweze kupangiwa mipango lazima ushiriki katika sensa.
Ni lazima na ni muhimu sana kushiriki sensa, na ndivyo ambavyo wakili anahitimisha kutuambia. Mimi nikushukuru sana wakili kwa kuwa nasi leo.
Asante sana.
Naam, mpaka kufikia hapa tunafikia tamati. Kwanza tumshukuru sana wakili kwa namna nzuri vile ambavyo ameweza kutuelezea mengi, lakini pia tukushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nasi ukifuatilia mahojiano haya. Hakika ilikuwa mazuri, umefahamu sheria inazungumza nini hasa kuhusiana na masuala mazima ya sensa, lakini umesikia yapi makosa ambayo yanaweza kufanyika kutoka kwa wakusanya taarifa ama watoa taarifa na adhabu zake ziko kwa namna gani. Hakika tukushukuru sana wewe ambao ulikuwa unafuatilia, lakini pia tuwashukuru washirika wetu ambao tulikuwa nao hapa. Tulikuwa nao Fountain Gate, ambako Fountain Gate kwanza kuna Fountain Gate High School, sio Fountain Gate High School, ambako hawa wanapatikana pale Mlimwa Dodoma. Ukifika pale basi unapata vizuri kabisa, lakini pia Fountain Gate Academy ambako Dar es Salaam hapa unawapata vizuri. Ukifika pale Tabata Sigara unawapata, lakini pia Tabata Segerea pia wanapatikana vizuri kabisa. Fountain Gate Mwema unapata pale, unapata elimu nzuri kabisa. Bila kusahau pale Morogoro wanapatikana Kihonda, uwanja wa ndege pale mkabala kabisa na airport pale Kihonda Morogoro unawapata, unapata elimu nzuri kabisa. Kama wewe unafahamu Fountain Gate katika suala zima la elimu wako vizuri, wanatoa elimu bora kabisa, elimu ambayo imekidhi viwango. Lakini suala zima la michezo ndio mahala pake, kijana wako atakuzwa vyema kabisa katika suala zima la michezo, elimu na masuala ya malezi. Lakini ukumbushe kwamba katika viwango mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitolewa, Fountain Gate wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, hata katika suala zima la ufaulu umekuwa ukishuhudia. Basi nikukaribishe na wewe kuweza kufika pale kwa ajili ya elimu bora kabisa kwa kijana wako. Wewe ambaye unatazama video hii uko na nafasi ya kufanya hivyo. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Naitwa John Lawrence Bokela. Lakini pia kama unataka usaidizi wa masuala mazima ya elimu ya sheria unaweza kufika katika ofisi zetu ambazo ziko hapa Tabata jijini Dar es Salaam, Tabata Segerea, hapa Tabata mwisho. Ukifika tu unatupata Kigoda cha Sheria TV.